Piga simu sasa kuweka oda ya kitabu kipya cha Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Nguvu ya Ukiri kitakachotoka tarehe 1 mwezi wa 9 2020. Watu 500 wa kwanza watakaoweka oda kabla ya tarehe 1 mwezi wa 9 2020 watapata punguzo la asilimia 25. Ili kuweka oda yako, piga simu sasa 0764 500 242 au 0673 500 242 na 0789 500 242.
Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu ama waraka wa Paulo kwa Wafilipi. Tulianza hapo jana na kwa kweli tumekuwa tuna wakati mzuri, na kama nilivyokueleza kitabu cha Wafilipi kimesheheni. Kama ulisikiliza kipindi cha jana, najua utakuwa umekutana na mambo ambayo yamekuacha ukaduaa kidogo, kwamba mambo ambayo hukuwahi kuyaangalia hivyo. Na leo tutaendelea kusonga mbele tena. Nataka tukimalizia kile kipengele cha jana kwamba tuliona Paulo anasema kwamba yeye ni mtumwa wa Kristo, na tukaona kwamba anazungumzia pendo la Mungu kwamba linamiliki, pendo la Kristo linamiliki, pendo la Kristo linambidiisha, na pendo la Kristo linamtia nguvu. Na tukaanza kuangalia mambo kadha wa kadha, na leo nataka tukazie kidogo, tumalizie hapo ili tuweze kupiga hatua. Ili nini? Ili tunapoendelea kusoma waraka wa Paulo tuingie kwenye akili ya Paulo kwamba ilikuwa inajua nini na alikuwa anazungumza nini na anatokea kwenye engo gani, ili tuweze kuelewa kama vile ambavyo yeye alikuwa anaelewa. Kumbuka, tukitaka matokeo kama ya Paulo na ya Timotheo, basi ni vyema tukajua kile ambacho walikuwa wanakijua, tukakifahamu kile ambacho walikuwa wanakifahamu. Kwa leo tutaendelea kusogeza mbele kidogo, alafu mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kama ukusikiza somo la jana, tafadhali fanya hivyo. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, na ikitokea umeangalia video yoyote, basi tutakuomba uweze kulike pamoja na kushare. Unapofanya hivyo unakuwa umesaidia kwamba video zetu ziweze kupanda juu katika search engine ile ya YouTube, na kwa maana hiyo unasababisha injili iweze kuenea kwa haraka kupitia vidole vyako tu. Mambo ni mazuri kabisa katika karne hii. Ndio maana nafurahia sana karne hii ya teknolojia, ingawa najua Wakristo wengi sana wanachukia, wanasema ni ya ibilisi. No, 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 hatuwezi kumwachia ibilisi akafanya ujinga wake kupitia mitandao ya kijamii. Sisi tunatumia kueneza injili. Oh, hallelujah. Ni kukumbushe pia kwamba mafundisho haya yanapatikana kwa njia ya sauti. Unaweza kutupata kwenye Google Podcast, katika Apple Podcast, katika Spotify, katika CastBox, katika Anchor, na platforms nyingine nyingi kabisa. Kwa hiyo unachofanya tu andika Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi basi utatupata pale. In fact unaweza kuandika tu Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi kwenye Google wakati una search, itakuja hizo zote zitakuja, utaona, alafu utachagua kwenda kutusikiliza kwa wapi. Utakapochagua platform yoyote basi tafadhali subscribe, lakini pia utakaposikiliza audio yote tunaomba uweze kushare na wengine ili waweze kujua upatikanaji na uwepo wa mafundisho haya. Si kama wewe uko kwenye WhatsApp na uko kwenye Telegram ungependa kupata mafundisho marefu ambayo ni zaidi ya nusu saa, basi nenda kwenye podcast. Nenda kwenye podcast, na sasa tumeanzisha utaratibu kule, tunaingiza kila baada ya wiki mbili tunatia somo refu kabisa. Kwa hiyo tunaweka series ya mafundisho ambayo ni zaidi ya sali moja. Kwa hiyo kama ungependa kupata hayo basi hakikisha kwamba umesubscribe kwenye podcast zetu. Baada ya kusema hayo, ni kukumbushe tu pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi tunapatikana. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe unaweza ukajiunga katika grupu hilo kwa kutuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine. Pia nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner na kushiriki katika kuhakikisha kwamba injili ya Kristo, injili ya ufalme wa Mungu inasonga mbele kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho ya Kristo yanasonga mbele kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana kwa uaminifu wako, na nikushukuru kipekee wewe ambao umeshiriki kwenye maeneo yote matatu, kwamba kwenye kuhamasisha watu umo, kwenye kufanya maombi umo, na kwenye kuchangia umo, kwamba neema ya Yesu Kristo izidishwe mara tatu. Oh, haleluya. Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi. Tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi na tumekwisha anza kuangalia, tumeangalia mambo kadha wa kadha, mambo ambayo ni mazuri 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 kabisa. Na kwa sababu hiyo basi nataka tuendelee moja kwa moja tena kwenye Wafilipi mlango wa kwanza, na tulikuwa tumeanza kusoma mstari wa kwanza tu hapo jana, alafu tukaanza kuchambua chambua pale. Kwa hiyo nataka tuende pale tena kwa siku ya leo tukaongezee kitu. Kumbuka rafiki, Mungu alisema siri ya kufanikiwa na siri ya kustawi katika Joshua mlango ule wa kwanza mstari wa 8 ni kutafakari neno lake usiku na mchana. Nini maana ya kutafakari? Kutafakari ni kama hivi ambavyo tunafanya, tunachambua, tunafikiria, hatuna haraka, lakini tunajifunza. Tuko radhi tuchukue kakipengele kamoja tukaangalie kwa kina na kwa undani, ili tuwe na uelewa wa kutosha, ili kuruhusu hicho ambacho Mungu amesema kiweze kuleta matunda katika maisha yetu. Kumbuka neno la Mungu ni kama mbegu na moyo wako wewe ni kama shamba. Shamba siku zote ukiingiza mbegu ikakutana na maji, basi kazi yake lazima nini? Lazima ile mbegu yote. Kwa maana unasema maji ni nini mwalimu? Maji pia ni neno. Kusoma Isaya 55 mstari wa 10 hadi 11, Mungu anafananisha neno lake na mvua. Kwa hiyo neno la kwanza utakaloingiza ndani ya moyo wako ni mbegu, alafu maneno mengine ama uchambuzi mwingine tunaendelea kuuachilia, maana yake ni kwamba tunamwagilia hiyo mbegu katika moyo wako, na Biblia inasema ikishamea inakuwa mti mkubwa, inaanza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo ndio maana pia tunaleta vipindi vya Neema na Kweli kila siku, kila siku. Sababu gani? Tunafanya kazi ya kumwagilia. Kwa hiyo anasema Wafilipi 1 mstari wa kwanza anasema hivi: Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi. Kwa hiyo tukasema jana, tukaanza kujiuliza kwamba kwa nini Paulo aseme yeye ni mtumwa, yeye na Timotheo, kwa nini wajiite kuwa ni watumwa? Tukaenda tukaangalia katika Wakorinto wa pili, nataka twende pale Wakorinto wa pili mlango ule wa 5 na mstari ule wa 14, Wakorinto wa pili 5:14 hadi 15. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari ule wa 14 hadi wa 15. Paulo anasema hivi: maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasio hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Na tukaangalia sasa hapa, anasema maana upendo wa Kristo atubidisha. Tuliposoma kwenye tafsiri ya Biblia ya neno, yeye anasema upendo wa Kristo unatutia nguvu. Tuliposoma kwenye tafsiri ya Biblia ya Habari Njema, akasema upendo wa Kristo unatumiliki. Kwa hiyo tukasema tuchanganye basi hayo maneno yote matatu yanayohusiana na huu upendo wa Kristo. Tukasema kwamba kwa kifupi, kitu ambacho Paulo na Timotheo wanazungumza, wanasema kwamba pendo la Kristo, moja, linatumiliki; mbili, linatubidiisha ama linatusukuma kutenda, na tatu, linatutia nguvu. Na hichi ndio kitu ambacho nampenda Mungu. Si Mungu anapokuambia ufanye kitu, maana yake ni kwamba sio tu kwamba anakuambia ufanye, lakini pia anakusaidia. Okay. Kumbuka, angalia anasema pendo la Kristo, moja, linatumiliki; mbili, linatubidiisha ama linatusukuma kutenda; na tatu, linatutia nguvu. Hiyo ni lugha gani? Unaposoma kwenye Wafilipi 2:12 hadi 13 mstari wa 12 anasema utimizeni wokovu wenu basi kwa kutetemeka. Alafu mstari wa 13 anasema kwa maana, kwa sababu ni Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kusudi lake lililo jema. Kwa hiyo ni Mungu ndiye anayekusukuma utake kufanya jambo jema, lakini ni Mungu huyo huyo ndiye anayetenda hilo jambo jema kupitia wewe. Kwa lugha nyingine, ni Mungu ndiye anayekusukuma kutenda, alafu utakapofanya maamuzi ya kutenda, Mungu huyo huyo anaachilia nguvu ya kukuwezesha wewe uweze kutenda hilo jambo. Na ndio maana mimi napenda sana Injili yani. Na Wakristo wengi sana hawaelewi hili jambo. Wakristo wengi sana, okay, kwa mfano, ngoja nikupe mfano mdogo.
Ambayo tutaona kwa mbele Paulo akizungumza. Kwa mfano, umekwenda labda umekwenda kutembelea mgonjwa hospitali, ama umekwenda kwenye nyumba familia, unatembea pale, umeenda kusalimia, alafu ukakuta kuna mgonjwa, labda umefika ni sehemu mnafahamiana, wapendwa na nini na nini na nini na nini na nini, ama hata sio wapendwa, labda ndugu zako tu, mjomba, shangazi, babu, bibi, umekwenda umekaa, alafu unauliza fulani yuko wapi? Unaambiwa yuko chumbani amelala. Vipi? Unasema unaambiwa hajisikii vizuri, anaumwa. Wiki ya pili sasa anaumwa, yuko kitandani. Alafu ndani mwako unasikia kamsukumo kwamba unajua nini, ngoja nikamwombee. Alafu unasema lakini vipi asipopona? Si unaanza kusita. Ngoja nikwambie kitu. Lile wazo la kwanza lililoingia ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako kwamba ngoja nikamwombee, na Paulo anachokizungumza hapa lilikuwa nini? Lilikuwa ni pendo la Kristo ndio linakubidisha uende ukaweke mkono. Na ungechukua hatua ya kwenda kuweka mkono, basi nguvu ya Mungu ingeachiliwa ya kuwezesha huo uponyaji uweze kudhihirika. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa sababu anasema, angalia, anasema pendo la Kristo ndio linatumiliki, linatubidiisha ama linatusukuma kutenda, nguvu ya kutenda. Kwa hiyo hawezi akakwambia ukaweke mkono juu ya mgonjwa kuponya. Wewe mwenyewe unafahamu huna chochote kinachoweza kuponya mtu rafiki. Get it over your head. See, unaogopa kuweka mkono juu ya wagonjwa, sawa, sema nikiweka mkono usipotokea. Tangu lini ulishawahi kuponya mtu? Kama sio unajidanganya. Nikuulize, okay, wewe unadhania mtu ambaye bila Mungu kuwa pamoja naye, bila Mungu kuwa pamoja naye, unadhania kuna mtu yote anajua mgonjwa akapona? Tunafahamu kinachoponya watu ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ili nguvu ya Mungu iweze kuponya mgonjwa, ndio maana Yesu akamwambia nenda kaweke mkono juu ya mgonjwa. Unapoweka mkono juu ya mgonjwa, nguvu ya Mungu inayotoka kwa Roho Mtakatifu inapita na kumponya yule mgonjwa. Lakini shida iliyoko nini? Kwa nini tunaogopa kuwaombea watu ambao wanaumwa? Kwa nini tunaogopa kuwahudumia watu wenye changamoto? Kwa sababu hili pendo bado halijatumiliki. Hili pendo la Kristo bado halijatumiliki katika namna ambalo sasa lina uwezo wa kutusukuma sisi tukaanza kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu anavyosema, tukaanza kufanya kwa niaba ya Mungu. Kumbuka Mungu hana mwili, Mungu ni roho. Ukisoma Yohana 4:24, Mungu ni roho. Na kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ni roho. Sio ufunuo mkubwa, Roho Mtakatifu ni roho. Lakini ili aweze kutenda kazi katika ulimwengu wa damu na nyama, anahitaji your physical body, anahitaji mwili wako, anahitaji mwili wako. Bila mwili wako hana ruhusa, hana kibali cha. Kwa hiyo Paulo anasema, sisi, mimi na Timotheo, tumelielewa ili pendo la Kristo, kwamba Kristo alitupenda mno kiasi kwamba akatoa uhai wake akafa kwa ajili yetu. Kwa sababu amesema tupendane sisi kwa sisi. Kwa lazima nipende kiasi cha kufa. Kivipi sasa? Okay. Ngoja nikuulize, unadhania maiti inaweza kaogopa kuumbuka? Unadhani maiti inaweza ikaona aibu kwamba imelala kwenye jeneza, sema sasa watu wananiangalia, mbona fulani ananiangalia? No, no. Na Biblia inasema kwamba sisi tulikufa pamoja na Kristo. Anasema tumehukumu, mmoja alikufa basi walikufa wote. Ukisoma Warumi 6 mstari wa 11 anasema reckon yourself dead. Jihesabuni ya kuwa mmekufa. Kwa kama najihesabu kuwa nimekufa kwa sababu ya hili pendo la Kristo, akinisukuma kwamba niweke mkono juu ya mgonjwa sitaogopa. Tuko sawa sawa? Lakini kuna wengine anakaa mahali labda either amekwenda yuko mahali, amekwenda kwenye familia ama amekwenda kanisani ama amekwenda mahali, labda let's say umeingia kanisani, alafu umekaa kanisani unamwangalia labda zungumzie Mr. Z ama Miss Z, alafu unapomwangalia huyu mama Z ama baba Z, then ndani mwako unapata msukumo kwamba 5,000 ulionayo mfuko wako wa kushoto umpatie mama Z. Hujui kwa nini unaambiwa umpatie, lakini unasikia huo msukumo. Wengi mnakataa, wengi mnaogopa. Ili hali ungeweza kukuta kwamba huyo mama Z sio tu kwamba hana nauli ya kurudi nyumbani kwake, lakini pia hata akirudi nyumbani kwake hana kitu cha kuwapa watoto. Kwa hiyo ungempa hiyo shilingi 5,000, sio tu kwamba ingempatia nauli ya kurudi nyumbani kwake, labda angeenda akanunua sukari, akanunua na majani ya chai, akanunua na mkaa na mkate, alafu akatengenezea watoto wakala kitu. Labda angeenda kununua mafuta taa, akawasha jiko lake la mchina, akanunua na mkate na majani ya chai na sukari, akatengeneza chai pamoja na mkate, watoto wakala. Siku hiyo ikawa imepita kwa ajili ya riziki aliyoandaliwa na Mungu kesho yake. Lakini tunaogopa, tunakuwa wagumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu pendo la Kristo bado halijatumiliki, bado halijaanza kutusukuma, hatujaliruhusu litusukume tuweze kuchukua hatua, na bado hatujaliruhusu liweze kututia nguvu. Tuko sawa sawa rafiki? Na ili tuweze kufika hapo, tuliona kwamba Paulo akawaombea Waefeso, akasema kwamba wapewe ufunuo, sio tu kwamba kwanza waimarishwe utu wao wa ndani na Roho Mtakatifu.
Ili Kristo aweze kukaa katika mioyo yao kwa imani, ili hawa Waefeso wawe na shina na msingi katika pendo, ili waweze kupata ufunuo wa jinsi upendo wa Kristo ulivyo mrefu, ulivyo mpana, kimo chake pamoja na kina, ili waweze kuelewa ili pendo la Kristo linalopita fahamu zote. Kwamba ukielewa pendo la Kristo linalopita fahamu zote, maana yake ni kwamba kuna asili ya Mungu inakaa ndani mwako. Ngoja nikusomee, tarudi hapa kwenye Wakorintho wa pili, twende nikakusomee kwenye Waefeso hiyo 3, lakini nataka nikusomee kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema. Efeso 3 mstari wa 19, alafu tusome kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema. Alafu sikie jinsi ambavyo inasema. Ngoja tuone inasemaje. Inasema hivi, Waefeso 3:19 Biblia Habari Njema. Anasema, naam mpate kujua upendo wa Kristo upitao elimu yote, mjazwe kabisa utimilifu wote wa Mungu. Mjazwe kabisa utimilifu wote wa Mungu, ama ukamilifu wote wa Mungu. Nikisoma kwenye Good News, ngoja tusome kwenye, tukisoma kwenye hiyo hiyo, lakini kwenye Good News Catholic Edition anasema hivi, yes may you come to know his love. Anasema naam, na mfikie kulielewa ama kulijua pendo lake, yani la Kristo. Although it can never be fully known, ingawaje sio rahisi kuielewa katika utimilifu wote huo upendo. And so be completely filled with the very nature of God, ili mjazwe na asili yote ya Mungu. Come on, asili yote ya Mungu. You see, unakumbuka Petro alizungumza, anasema kwamba uwezo wake wa kiungu umetupatia vitu vyote, na ahadi zake zimefanya ni tu partakers of his divine nature. Kwa hiyo anasema kwamba nitakapolielewa pendo la Kristo, sio ile pendo la Kristo litasababisha mimi nijazwe na asili yote ya uungu. Na kwa maana hiyo sasa nikiwa nimejazwa, si unajua maana ya kujaza, wengine hatuelewi maana ya kujaza ama kujaa. Maana ni kwamba kitu kama una chupa ya maji alafu kaanza kuiwekea maji. Si unaona kwa mfano ukienda dukani unakuta kuna chupa ya Coca-Cola, kuna chupa ya maji, sijui maji ya Uhai, sijui maji ya Kilimanjaro. Zile chupa hazijajaa kwa sababu bado zina nafasi juu. Kitu kilichojaa ni kile ambacho kinamwagika, kimefurika, kinamwagika. Kwa hiyo na wewe ukipata kulielewa pendo la Kristo, anasema asili yote ya Mungu, utimilifu wote wa Mungu unajaa ndani mwako, unafurika, alafu unaanza kudhibiti. Naomba nikuonyesha kwenye Yohana, tena kwenye Yohana 15, angalia wakati Bwana Yesu anazungumza Yohana 15, anawaeleza kwamba wakae katika pendo lake. Anasema mstari wa 11, Yohana 15:11, anasema, anawaambia mitume hivi, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Sawa? Kwa lugha nyingine ukisoma kwenye nikisoma New King James Version anasema these things I have spoken to you, kwamba mambo haya nimewaambia, that my joy may remain in you, ili furaha yangu ibakie ndani yenu, and that your joy may be full, na kwamba ili furaha yenu ifurike. Kwa hiyo fikiria umefurika na asili ya Mungu, umefurika na nini? Na furaha ya Mungu ama furaha ya Kristo, lakini pia umefurika na upendo wa Mungu. Ukifurika sana unadhibitiwa. Baada ya kusema hayo sasa turudi kule kwenye Wakorintho wa pili 5, nadhani nitakuwa nimeeleweka. Wakorintho wa pili 5:14 na 15, tumalizie hichi kipengele hapa tuweze kupiga hatua. Anasema hivi, maana upendo wa Kristo watumiliki, watubidiisha na kutupatia nguvu. Maana tumehukumu hivi, ama tumefanya maamuzi yafuatayo, kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. 15. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo sio tu kwamba Paulo na Timotheo wanasema kwamba wao ni watumwa wa Kristo kwa sababu pendo la Kristo linawamiliki, linawasukuma kutenda na kuwatia nguvu, lakini pia wanasema kwamba Kristo alipokufa basi watu wote walikufa, na kwa maana hiyo sasa hivi watu wote walio hai wako hai, sio hai kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, wako hai kwa sababu ya Kristo. Kwa lugha nyingine anasema hivi, kumbuka sisi tulikufa pamoja naye na tukafufuliwa pamoja naye. Usisahau hilo. Ukisoma kwenye Warumi 6 ukaanza mstari ule wa 4 ukaenda mpaka mstari wa 5, ama ukaenda kwenye Waefeso 2 ukaanza mstari ule wa 5 mpaka ule mstari wa 6, tumekufa pamoja na Kristo na tumefufuliwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Paulo anasema kwamba sisi alipokufa Kristo na sisi tulikufa. Sababu kwamba Mungu ametufufua sasa hivi, sababu kwamba mimi na wewe tuko hai ni kwa sababu tunatakiwa tuishi kwa ajili ya Kristo, hatuishi kwa ajili yetu sisi wenyewe.
Na kama natakiwa kuishi kwa ajili ya Kristo na sio kwa ajili yangu mwenyewe, maana yake sasa hivi mimi ni mali ya Kristo. Ndio maana nadhani kusema kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 ukienda mstari wa kama 20, anasema ninyi si mali yenu wenyewe, mmenunuliwa kwa damu ya thamani. Roho zenu na miili yenu sio mali zenu wenyewe, ni mali ya Mungu, ni mali ya Kristo. Na kama ni mali ya Kristo, maana yake kwamba basi mimi ni mtumwa wa Kristo. Ukisoma kwenye Biblia, kwenye Agano la Kale, watumwa walipokuwa wanamilikiwa na mtumwa akawa amejitoa kwa hiari, kwamba amekamatwa labda katika vita vimetokea na amepewa katika ile familia kutumika, labda alitakiwa atumikie miaka 7. Miaka 7 imeisha ya utumwa, kwa anatakiwa aende kwao. Huyu mtumwa anasema hapana, mimi nimependa hii familia, kwa hiyo nimeamua sasa hivi nitabakia kuendelea kufanya kazi katika hii familia kwa hiari. Walikuwa wanatobolewa masikio. Wanatobolewa masikio kuonyesha kwamba wanamilikiwa. Kwa hiyo Paulo anachozungumza hapa, anazungumza kwamba yeye ni mtumwa wa hiari, ni mtumwa ambaye anasukumwa na upendo. Kwa sababu gani? Kwamba ametambua kwamba Kristo alikufa kwa sababu yake. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwamba Kristo alikuja akachukua dhambi ya Paulo, dhambi ya Timotheo of course, na dhambi za kila mtu katika ulimwengu huu, akafa akalipia, na alipofufuka amefufuka sasa na kufanya wale aliofia kwa ajili yao wawe hai. Lakini hawa watu wako hai sio kwa ajili yao wenyewe, wanakuwa hai kwa ajili ya Kristo. Sasa nikuulize swali rafiki, wewe uko hai kwa ajili ya nani? Okay, nikuulize, wewe ni mtumishi, ni mtumwa wa nani? Kati ya mipango yako ya maisha na Yesu Kristo, nani ana sauti katika maisha yako? Ha? Aliye na kauli ya mwisho katika vipaumbele ambavyo unavitengeneza kuhusiana na maisha yako hapa duniani ni nani? Okay. Kama rafiki, kabla ya kuokoka ulikuwa unajiongoza mwenyewe ukitumia ushauri wa ibilisi, hukuwahi kujali mtu mwingine yeyote, ulikuwa unajiangalia wewe mwenyewe. Ilikuwa ni kuhusu wewe upate nyumba nzuri, upate gari nzuri, uwe na watoto wasome vizuri, uwe na maisha mazuri, uwe na mashamba, uwe na mali, uwe na fedha. Na sasa hivi umeokoka, umezaliwa mara ya pili, kipaumbele chako hakijabadilika, bado unasukumwa na mambo yale yale, kwamba nyumba nzuri, gari nzuri, watoto wasome shule nzuri, uwe na mahela. Then wewe umeokoka kweli? Sasa najua ni lugha ngumu nazungumza, lakini je, umeokoka kweli? Kwamba vipaumbele vyako havijabadilika. Yaani vipaumbele vyako ulivyokuwa navyo kabla ya kuzaliwa mara ya pili na vipaumbele ulivyo navyo baada ya kuzaliwa mara ya pili havijabadilika. Something is wrong. My friend, kuna kasoro hapo, kuna shida. Na kimsingi badala ya kununia ukasema Huruma Gadi naye anachonga, badala ya kukasirika labda uanze kushtuka, useme hivi kweli, kabla ya kuokoka nilikuwa nimeenda kutafuta kazi nipate hela kwa ajili ya kujikimu, nikawa natafuta kupanda cheo, natafuta kuwa mtu maarufu. Na baada ya kuokoka bado nafukuzia mambo ya kipaumbele changu. Sio kwamba kuwa na nyumba nzuri na magari na vitu gani kitu kibaya, no, lakini kipaumbele chako ni nini? Nini ni nambari moja sasa hivi? Kwa sababu ilitakiwa baada ya kuzaliwa mara ya pili, kwa kuwa Yesu Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwa kuwa alikufa akafufuka kwa ajili yako, na kwa maana hiyo wewe hauishi kwa ajili yako mwenyewe, unaishi kwa ajili yake Kristo. Wewe ulitakiwa uwe mtumwa wake. Kwa hiyo vipaumbele vyako vitakiwa vibadilike. Kama natafuta fedha, ilitakiwa ni kwa ajili ya nini? Ya kuhakikisha nakwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kuhakikisha mataifa yote wanakuwa wanafunzi. Hilo ndo agizo la Bwana wangu ambaye ni Yesu Kristo. Mimi ni mtumwa wake. Kwa hiyo kama nataka kuanzisha biashara ni kwa ajili ya kutekeleza hilo alilosema. Kama natafuta kazi nzuri yenye mshahara mzuri ni kwa ajili ya kutekeleza hilo alilosema. Sasa yeye sio dhalimu. Hawezi akachukua kila kitu akakuacha wewe huko mtupu. Haiendi hivyo. Alisema ukijishughulisha na ufalme wa Mungu kwanza, kama somo lililopita tulivyoliona, then yeye atashughulika na mahitaji yako. Kwa hiyo rafiki, kama kipaumbele chako hakijabadilika, kama kipaumbele changu mimi hakijabadilika baada ya kuzaliwa mara ya pili, lazima watu wawe na walakini kuhusu wokovu wetu. Wewe mwenyewe unatakiwa uwe na walakini kuhusu wokovu wako. Lazima uanze kushtuka, sema hivi nimeokoka kweli? Kama nikilala nikiamka nafikiri kama watu wa duniani, nahangaika na mambo ya maisha, na wala kipaumbele changu sio kumtumikia Yesu, sio kuhakikisha kwamba ufalme wake unasonga mbele kwa maana ya injili ya ufalme wa Mungu kuhubiriwa na mataifa tukufanya kuwa wanafunzi. Kama sishiriki kwa namna yoyote ile, aidha kwa maombi, aidha kwa matoleo, ama kwa mimi mwenyewe kwenda kuhubiri injili na kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi, then naishi kwa ajili ya nani? Kama naishi kwa ajili yangu mimi na siishi kwa ajili ya Kristo, maana yake ni kwamba sijafa. Na kama sijafa, maana yake ni kwamba Kristo hakunifia. Na kama Kristo hakunifia, ningali katika dhambi zangu. Na kama ningali katika dhambi zangu, maana yake ni kwamba nakwenda jehanamu. Sasa wewe mwenyewe pima. Pima maisha yako. Pima maisha yako leo hii. Unaishi kwa ajili ya nani? Leo hii ukaenda ukasimama mbele ya Kristo, akakuuliza kwa miaka 5 iliyopita tangu umeokoka, Ulikuwa unaishi kwa ajili ya nani? Ulikuwa unaishi kwa ajili ya kwangu mimi ama ulikuwa unaishi kwa ajili yako wewe mwenyewe? Utamwambia nini? Jibu lako litakuwa nini? Wengi mnaonisikiliza jibu lenu litakuwa kwamba nilikuwa naishi kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo leo umesikia habari njema, una fursa ya kurekebisha. Badilisha, badilisha. Acha awe nambari moja, wewe uwe mtumwa wake. Kama hujaokoka nakupa hiyo fursa. Fanya maombi yafuatayo ya kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Leo hii nafanya maamuzi ya kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamua kukupa kauli ya mwisho katika maisha yangu kuanzia siku ya leo. Asante kwa kunikubali. Kama umefanya mafupi, nakupa hongera na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana. Popote.